Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala tuna wajibu wa kujulishana na kujuzana, lakini kadhalika kufahamishana na kuilmishana biidhnillah juu ya darsa mbalimbali zilizo ndani ya Qur'ani, na hasa katika kuijua siri nzito ambayo Allah tabaraka wa taala ameziweka ndani ya Qur'ani, ili yoyote yule ambaye atakayepata fursa ya kuyajua haya na akayafanyia kazi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa taala, bila shaka Allah atajalia makubwa, atajalia mazuri, atajalia khairat, na mtu huyo atakuwa ni mtu wa aina ya pekee hapa duniani, lakini kadhalika na ajitengenezee akhira yake kwa kufanya khairati kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi ndugu zangu, biidhnillah tabaraka wa taala, katika siku ya leo tutaendelea na darsa yetu katika kuona makubwa na siri nzito ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka ndani ya Ayatul Kursi katika kuondosha mashaka ya aina mbalimbali, dhiki za aina mbalimbali. Na leo biidhnillah tutaizungumza Ayatul Kursi katika masala ya hifdhi, kwa maana katika masala mazima ya kinga, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, leo hii kuna watu wanaisoma Ayatul Kursi kama jinsi ambavyo wanavyosoma katika visimamo vya sala, na Ayatul Kursi hii wanaisoma wakati wanapokwenda kulala kama jinsi ambavyo wanavyosoma katika visimamo vya sala. Matokeo yake mchawi anaendelea kufanya uchawi wake kama kawaida, anaroga kama kawaida, analeta madhara kama kawaida katika afya na maisha, na hata katika nyumba ya mtu huyo ambaye anaisoma Ayatul Kursi katika utaratibu huo. Kumbe biidhnillah tabaraka wa taala zipo taratibu maalum. Lau kama ewe ndugu yangu utazijua taratibu hizo biidhnillah, mambo yataweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi lkarim. Nami nitachukua juhudi za maksudi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala katika taratibu zilizokuwa bora za Ayatul Kursi kwa hurma na utukufu wake Allah, na mambo yataweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Lakini ni lazima ewe ndugu yangu uwe ni mtu ambaye unayetafuta kujua siri zilizowekwa naye Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, katika utaratibu huu tumewahi kufanya katika ardhi ya Nairobi, na Allah tabaraka wa taala akajalia khairat, khairi zilizokuwa nyingi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna nyumba ilikuwa haikaliki kutokana na vituko vya kila namna. Watu wa nyumba hiyo walikuwa wakiwasha taa wanakuta imezimwa, wakizima wanakuta imewashwa, vyombo vinavunjika vunjika bila kuona anayefanya tukio hilo. Matendo yakawa ya ajabu ajabu. Alhamdulillah, kupitia utaratibu huu ambao mimi nataka nikueleze ewe ndugu yangu, lau kama utafata taratibu hizi biidhnillahi tabaraka wa taala, wewe mwenyewe na familia yako na nyumba yako na mali zako biidhnillah mtakuwa katika hisni, katika kinga iliyokuwa bora yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini lazima kwanza ujue siri tukufu na siri kubwa ambazo Allah tabaraka wa taala Weka ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Ikhwani, kisha baada ya hapo tutakwenda kutazama Ayatul Kursi katika masala ya rufa, kwa maana kumpandisha mtu cheo. Ni utaratibu wa hali ya aina gani? Wewe ambaye unafanya kazi na unataka Allah akupandishe cheo, nini utafanya? Hilo pia usikose kufuatilia darsa zetu biidhnillah, na mambo yataweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Lakini kama hilo halitoshi, tutakwenda kuitazama Ayatul Kursi ni taratibu gani ambazo lau kama utazifanya taratibu hizo utaweza kuunganisha watu waliogombana, mizozo itaondoka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, familia zitakuwa salama, watu wataheshimiana, watu watahurumiana, na bila shaka khairati nyingi zitaweza kupatikana kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama hilo halitoshi, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tutakwenda kutazama vile vile Ayatul Kursi katika masala ya mahaba, kutengeneza mapenzi baina ya watu ambao tunataka wawe katika hali hiyo, kila mmoja ampende na kumthamini mwenzake. Tunawezaje kulifanya utaratibu wa hali ya aina gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, ukisoma katika kitabu kinachoitwa Khawasul Quran kilichoandikwa na mwanachuoni Abu Hamid Muhammadul Ghazali, Imamul Ghazali, yeye anatueleza katika mambo yafuatayo ili tuingie sasa kuiona siri ya namna gani mtu atafanya ili kujilinda kutokana na madhara ya wachawi na uchawi wao, kutokana na madhara ya mashetani na ushaitani wao, kutokana na madhara ya vijicho na wenye vijicho, na kutokana na madhara ya hasad na wenye husda, na kutokana na madhara ya kinachopita usiku au mchana, au kinachopita wakati wa asubuhi au jioni, au kinachopita wakati wa nuru au katika kiza. Twende sambamba sasa nikupe ilmu na maarifa. Naamini lau kama utafata taratibu hizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wewe utakuwa umeudhibiti vema mwili wako na utakuwa katika kinga iliyokuwa madhubuti pamoja na nyumba yako na familia yako, na Allah atajalia khairat za aina kadha bihurmatillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, Abu Hamid Muhammadul Ghazali yeye anatuambia ajmaa jumhurul ulamai wal fuqaha anna al-amala bi khawasi al-Qur'ani al-Karimi far'un min furu'i ulumi al-Qur'an. Bwana mkubwa huyu anasema wamefanya ijma'i jumhuri ya ulamai wal fuqaha anna al-amala bi khawasi al-Qur'an, wakasema ya kwamba mtu kuifanyia kazi siri zilizo ndani ya Qur'anul Karim far'un min furu'i ulumi al-Qur'an, ni tawi miongoni mwa matawi yanayokufanya wewe kuifahamu vema ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoiwekeza ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Maana yake wewe ndugu yangu, lau kama utachukua fursa ya maksudi biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika kujua siri ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka ndani ya Qur'an. Ulama wanasema far'un min furu'i ulumi al-Qur'an, ni tawi miongoni mwa matawi yaliyokuwa bora yatakayokufanya wewe kujua siri iliyowekwa ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, na hivyo lau kama utayajua hayo mambo yataweza kwenda katika hali ya aina iliyokuwa bora kabisa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini wakasema jumhurul ulama wala alaqata lahu bisihri ma lam yakun fihi shirkun, na wakasema suala la kujua siri za Allah subhanahu wa ta'ala alizoziweka ndani ya Qur'an kwa malengo ya sisi wanadamu tufaidike kutokana na Qur'an, wala alaqata lahu bisihri, hakuna mahusiano ya hali yoyote na uchawi kama wale ambao wenye fikra potofu wanaweza kuhisi katika hali namna hiyo, ma lam yakun fihi shirkun, ikiwa ndani yake hakuna shirki. Kuzijua siri zilizowekwa naye Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'an ni katika far'i min furu'i ulumi al-Qur'an, wala alaqata bisihri, na hakuna mahusiano yoyote na uchawi kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala.
Tunasema waqad istanadda alulamau fi hukmihim, na kadhalika wakategemeza maneno haya ulama waliosema katika hukumu yao hii, ala qaulihi taala, wakitazama maneno yake Allah subhanahu wa taala fi kitabihi alaziz, katika Qur'ani yake tukufu, pale Allah tabaraka wa taala aliposema wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Na Allah tabaraka wa taala na anasema wanunazzilu minal Qur'an, na tumeteremsha ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, tumeteremsha sana. Ndio maana hapa kwa watu wa fani ya sarfa wakasema imetumika binau litakthir, kwa maana imeteremshwa sana sana sana. Ndani ya Qur'an kuna maelekezo yaliokuwa bora yanayoweza kumsababisha huyu mwanadamu akapata ponyo, huyu mwanadamu akaondokewa na madhara, huyu mwanadamu akapata kinga, huyu mwanadamu akapanda cheo, huyu mwanadamu akafanikiwa katika aina kadha wa kadha. Qur'ani imetoa mwongozo ulio sahihi kabisa, na Qur'ani ikaelekeza katika ufasaha uliokuwa bora. Nami nitakudondolea kila darsa zinavyokwenda, nawe utapata kuijua Qur'ani katika ufasaha wa hali ya aina yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa nini? Sikiliza ulama wanasema nini. Ulama wanasema falquranu laisa mujarrad kitabun samawi, hii Qur'an si kama jinsi ambavyo wanavyojua baadhi ya watu ya kwamba Qur'ani ni kitabu cha mbinguni au ni kitabu cha akhera peke yake, bal huwa dusturu hayatin kamila, isipokuwa Qur'ani ndiyo maisha yenyewe yaliyokamili ya huyu mwanadamu ambaye kwa sasa ipo duniani. Baada ya kumaliza uhai wake wa duniani atakwenda katika uhai wa barzakhi, kisha baada ya hapo ataelekea katika vituo vingine ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia huyu mwanadamu. Kwa hiyo Qur'ani ni maisha yenyewe. Wanashangaa sana kwa watu ambao wanaohisi kwamba Qur'ani ni maisha ya akhera tu, haitazami masala ya dunia. Hawa ni watu ambao uelewa wao katika Qur'ani ni mdogo sana, na wanafaa tuweze kuwailmisha na kuwafahamisha katika baadhi ya mambo ili mambo yaweze kwenda katika hali ya aina kadha. Wa fihi shifaun lil amrad, kwani ndani ya Qur'ani kuna ponyo dhidi ya maradhi, hata yale maradhi unayoyasikia wewe yameshindikana, Qur'ani tayari imeelekeza aina ya tiba zake. Labda ni wewe tu uwe hauna maarifa ya kujua wapi pameelekezwa, imeelekezwa kwa utaratibu gani na kwa njia gani, biidhnillahi tabaraka wa taala. Yapo maradhi mazito mazito yameweza kutibiwa kwa Ayatul Kursi tu. Yapo maradhi mazito mazito yameweza kutibiwa kwa kuitumia Qur'an, baadhi alayati alqur'aniya, baadhi tu ya aya za Qur'an. Cha msingi ni wewe kukaa darasani, kaa na waalimu, kaa na watu wenye maarifa, watakufanyia mambo makubwa au watakuelekeza mambo makubwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Tena ina uwezo wa kutibu maradhi ya aina gani? Arruhaniya walbadaniya, maradhi ya kiroho, lakini kadhalika na maradhi ya kimwili. Lakini idha ahsana alalilu tadawi bihi, iwapo kama mtu mwenye maradhi na matatizo mbalimbali atajua namna nzuri ya matumizi ya Qur'an. Sio kila mmoja tu kwa kukaa tu ukaanza bismillahir rahmanir rahim, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Eti kwa kusoma hivyo tu iwe tayari muujiza wa Qur'an umeonekana. Kwa kusoma hivyo iwe tayari mtu ameshajihifadhi na kujikinga kutokana na madhara ya mashetani. La, bali kuna taratibu zake ndizo ambazo tunataka tuelekezane biidhnillah, na mambo yatakwenda katika hali ya aina kadha. Lakini mtu huyu ambaye anayejitibia au anayetibiwa kwa kutumia Qur'an, imanan, awe ni mtu mwenye imani billah, wa itiqadan jaziman, na awe ni mtu mwenye itikadi yenye nguvu ya kwamba mwenye kuyafanya yote haya ndiyo yule ambaye amemteremshia Bwana Mtume Muhammad hii Qur'an. Tuliwahi kupata maajabu katika ardhi ya Oman. Kuna wakati tumeitwa na bwana mkubwa mmoja kwenda katika ardhi ya Oman. Yeye alikuwa na matatizo yake.
Angalia maajabu na muujiza. Ndio maana tunataka tuelekezane biidhnillah, ili kila mmoja aone namna gani mtu anaweza kuitumia Qur'an na mambo yakaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Tumefika pale katika ardhi ya Oman nikiwa mimi pamoja na vijana wangu wa kazi kwa ajili ya kuifanya kazi kiukamilifu biidhnillah. Lakini kazi ambayo tulikuwa tumekwenda kuifanya ilikuwa yule bwana yeye anahitaji, kwa maana kuna eneo fulani anataka kulinunua, lakini kwa wapo watu kadhaa ambao wanagombania katika eneo lile. Sasa inaonekana huenda yeye angeshindwa kutokana na ukubwa wa wale watu ambao walikuwa wanagombania eneo hilo katika eneo moja. Sasa biidhnillah tumefika pale, tukamwambia tunahitaji jambo kadha, kitu kadha, kitu kadha, ili tuanze kufanya jambo letu kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Sasa sisi baada ya kufika pale tukafanya utaratibu wa namna tunavyotaka kufanya katika Ayatul Kursi, ikiwemo kuchukua majina yake yule bwana na kuangalia hurufu zake, arkami zake, namna zilivyokaa, ili tufanye jambo katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa taala. Nataka usikilize vizuri umkasa, alafu moja kwa moja nikupeleke katika taaluma uone namna gani unaweza kuitumia Ayatul Kursi kama kinga iliyo madhubuti dhidi ya madhara na mashakili ya aina kadha kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Basi baada ya kufika pale ya kufanya zile taratibu, tukamwambia yule bana, tayari tumeshafikia katika hatua sasa tunataka tuanze utendaji wa kulifanya jambo letu, kwa hiyo na wewe sogea hapa katika maeneo husika. Yule bwana akashangaa sana, akasema mmekuja kufanya dua? Asema dua mimi naweza kufanya bwana, cha msingi nilikuwa najua nyinyi ni watu wachawi, mnakuja kufanya uchawi ili mradi mimi nifanikiwe, lakini leo mnakuja kuonesha kwamba mnasoma hapa dua, mnasoma Qur'an. Mimi kitu siamini bwana. Tukamwambia shekhe, hata wewe ulipopewa contact zetu, mawasiliano yetu aliyokupa, nafikiri alikuambia kabisa hawa ni mashekhe, sio wachawi sisi. Kama unataka uchawi basi sisi tunakushangaa sana, sisi sio wachawi, isipokuwa sisi tunachokifanya ni taratibu za namna gani tunaweza kuitumia Qur'ani na Allah subhanahu wa ta'ala akatufanyia yale tunayoyatamani na kuyataraji kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Yule bwana akawa kama mtu ambaye anaonyesha kughadhibika ukimtazama katika uso wake. Akasema basi kama ni hivyo, nyinyi endeleeni kufanya dua, mimi niko hapo nje kidogo. Katoka nje ya nyumba yake, amekaa anavuta shisha. Katuacha sisi pale, ikabidi tuanze kushauriana, huyu mtu mfanyie au tuachane naye. Maana hii inaonyesha kwamba kaonyesha dharau ya namna gani katika kuidharau Qur'an. Mmoja katika vijana wangu akasema, hapana Sheikh, si tumfanyie tu, inshallah huenda Allah tabaraka wa taala akajalia hidaya kupitia katika kile ambacho tunachoweza kuwa tumekifanya kwake. Basi inshallah hakuna shaka. Sisi tukaendelea na jambo letu, yeye yuko nje anavuta shisha, sisi tukaendelea na jambo letu. Tumemaliza, tukamwambia bana, sisi tumeshamaliza dua. Sema basi sawa, shukran. Yeye anaendelea na mambo yake. Inafika kesho, alhamdulillahi rabbil alamin, yule bwana anapigiwa simu, anaambiwa katika watu walioshinda katika kwenda katika maeneo yale ni yeye, kwa hivyo inatakiwa haraka sana. Yule bwana akatoka haraka sana asubuhi ile, akaenda kule, mambo yake yote akakaa sawa sawa, akashangaa, akaja pale akasema subhanallah, kumbe hii Qur'ani ina siri kiasi hiki. Tukamwambia naam, wewe uliamini sana uchawi, lakini tunakuonyesha kwamba Qur'ani ni kiboko ya kila kitu na Qur'ani ndio mpango mzima kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Kinachotakiwa ni maarifa ya ndani ya Qur'an, ndiyo ambayo insha Allah kwa hurma na utukufu wake Allah, lau kama tutakuwa nayo, mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Hivyo basi ndugu yangu, sasa tuingie katika taaluma ya namna gani basi mtu anaweza kuitumia Ayatul Kursi katika masala mazima ya hifdhi, kwa maana masala ya kinga, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi lkarim. Na lau ndugu yangu kama utafata taratibu hizi, wallahi biidhnillah tabaraka wa taala, mchawi wa aina yoyote Na shaitani wa aina yoyote hataweza kupata fursa ya kuingia katika nyumba yako, hataweza kupata fursa ya kuingia katika mwili wako, wala hataweza kupata fursa ya kuchezea na kuleta madhara katika shughuli pamoja na familia yako biidhnillahi tabaraka wa taala. Twende sambamba sasa katika suala zima la hifdhi bi ayati al-kursi, kwa maana hifdhi au kinga kwa ayatu al-kursi biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, tunakwenda moja kwa moja sasa kutoa taaluma biidhnillah tabaraka wa taala. Na wewe shika kalamu yako na karatasi yako, twende vizuri biidhnillah, ili ujifunze masala ya msingi uweze kujifanyia mwenyewe. Lakini pale ambapo utapoona na haja ya kumpata shekhe na vijana wake katika jambo langu, alhamdulillah tuko tayari, maadamu utaweza kumudu katika yale ambayo tutakayokueleza biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, katika ndani ya Qur'an kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, kuna aya 12 maalum. Aya hizi zinarejesha mrejesho wake katika Ayatul Kursi, na aya hizo ni maalumu zaidi katika masala ya hifdhi, kwa maana masala ya kinga, na zote zina appreciate na kurejesha hishma na nidhamu ya kiongozi bora wa aya hizo ni Ayatul Kursi bihurmatillahi tabaraka wa taala. Hivyo naomba twende vizuri kwa utaratibu, ili kadhalika ilmu hii ibaki kwako ni ilmu ambayo yenye manfaa ya hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Aya ya kwanza miongoni mwa aya hizo ni aya ya 61 katika Suratul An'ami. Aya ya 61 katika Suratul An'ami. Aya hiyo inasomeka kama ifuatavyo: huwa alqahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaykum hafadha. Hii ni aya 61 katika Suratul An'am. Twende sambamba uone namna gani zinarejesha heshima yake aya hizi katika Ayatul Kursi, na vipi Ayatul Kursi ndiyo mlinzi aliyo bora lau kama wewe utajua kuipita Ayatul Kursi katika taratibu zake bihurmatillahi tabaraka wa taala. Sura hii, kwa maana aya hii ya 61 katika Suratul An'ami, kalimatuha sab'u kalimatin, maneno yake ina maneno saba. Andika namba 7 ili twende vizuri biidhnillah tabaraka wa taala, na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi lkarim. Hii ni aya ya kwanza katika aya zinazo appreciate na kurejesha heshima yake katika Ayatul Kursi, na hivyo kuifanya Ayatul Kursi ndiyo bosi katika aya ambazo lau kama utajua siri yake, hakuna mchawi wala mazonge yake wala shetani wala hasad wala vijicho wala fitna zitaweza kusogelea biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini aya ya pili ni aya ya 57 katika surati Hud. Aya ya 57 katika suratu Hud. Aya hiyo inasomeka kama ifuatavyo: inna rabbi ala kulli shay'in hafidh, inna rabbi ala kulli shay'in hafidh. Aya hii sittu kalimati, ni aya yenye maneno sita. Andika namba 6 ili tuende vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tuone namna gani wewe unaweza kuitumia Ayatul Kursi katika kinga iliyo madhubuti dhidi ya mazonge ya aina kadha, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika aya ya tatu miongoni mwa aya zilizo bora zinazorejesha heshima yake katika Ayatul Kursi ni aya ya 64 katika surati Yusuf. Aya ya 64 katika surat Yusuf. Aya hiyo inasomeka katika hali ifuatayo: fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Aya hii sittu kalimatin ni aya ambayo Allah tabaraka wa taala ameijalia ina maneno sita. Andika namba 6, twende vizuri biidhnillah tabaraka wa taala, na mambo yawe katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi lkarim. Aya ya 4 ni aya inayopatikana katika Suratu Radi aya ya 11. Aya hii biidhnillah tabaraka wa taala inasomeka kama ifuatavyo: lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amrillah. Aya hii Allah tabaraka wa taala ameijalia ina ihda ashara kalima, ina maneno 11. Andika namba 11 ili twende vizuri biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini kadhalika aya 5 katika aya zinazorejesha hishma katika Ayatul Kursi ni aya ya 17 katika Suratul Hujur. Aya ya 17 katika Suratul Hujur. Aya hii ya 17 katika Suratul Hujra ni aya ambayo inasomeka katika hali ifuatayo: wahafadhnaha min kulli shaitanin rajim. Aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia khamsu kalimatin, ni aya ambayo ina maneno matano. Andika namba 5 ili twende sambamba biidhnillah tabaraka wa taala. Na aya ya 6 ni aya inapatikana katika Suratul Anbiya aya ya 33. Aya hii ya 6 katika Suratul Anbiya aya 33 inasomeka kama ifuatayo: waja'alna as-samaa saqfan mahfudhan. Aya hii Allah subhanahu wa ta'ala amejalia arba'u kalimatin. Aya hii ina maneno manne. Andika namba 4 ili twende sambamba biidhnillah, mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Lakini kadhalika aya ya 7 kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala ni aya ya 21 katika Suratu Sabai. Aya hii inasomeka kama ifuatayo: wa rabbuka ala kulli shay'in hafidh. Aya hii khamsu kalimatin, Allah tabaraka wa taala amejalia ina maneno matano. Andika namba 5 ili twende sambamba biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini aya ya 8 kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala ni aya inayopatikana aya ya 7 katika Suratu Safati. Aya ya 7 Allah tabaraka wa taala anasema katika hali ifuatayo: wahifidhan min kulli shaitanin marid. Hii ni aya ya 7 katika Suratu Safat, khamsu kalimatin, kadhalika nayo ina maneno matano. Andika namba 5 twende sambamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika aya ya 9 ni aya ambayo inapatikana katika Suratu Shura, aya ya 6 katika Surati Shura. Hii ni aya namba 9 miongoni mwa aya ambazo zinazorejesha hishma yake biidhnillah tabaraka wa taala, zinarejesha hishma yake katika Ayatul Kursi. Aya ya 9 katika Surati Shura inasomeka kama ifuatavyo: Allahu hafidhun alaihim wama anta alaihim biwakil. Kadhalika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala amejalia sab'u kalimatin, ina maneno 7 biidhnillah tabaraka wa taala. Na aya ya 10 ni aya ya 12 inapatikana katika Surat Fussilat, aya ya 12 katika Surat Fussilat. Lakini kadhalika aya hii inasomeka kama ifuatayo: wa hifidhan dhalika taqdiru al-azizi al-alim. Lakini kadhalika aya hii khamsu kalimatin, Allah tabaraka wa taala amejalia aya hii ina maneno matano. Na aya ya 11 na ni aya tatu zinazofuatana na zote zinapatikana katika Suratul Buruj, kwa maana aya ya 20, aya ya 21 na aya ya 22. Lakini aya hizi biidhnillah tabaraka wa taala ashru kalimatin, zote kwa ujumla zina maneno 10. Andika namba 10 ili tuende sambamba bihurmatillahi tabaraka wa taala. Na aya ya 12 katika aya ambazo zinazorejesha heshima yake katika Ayatul Kursi ni aya ya 4 katika Suratu Tariq, aya ya 4 katika Suratu Tariq, aya ambayo inasomeka in kullu nafsin lamma alaiha hafidh, sittu kalimatin aidha, pia ina maneno 6. Sasa nini maana ya kuzitaja aya hizi na kutaja kalimati zake, kwa maana maneno yaliyomo ndani ya aya hizi? Twende sambamba ukaone muujiza wa kutengeneza hifdhi na kinga iliyokuwa bora kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Ayatul Kursi, na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Katika mazingira kama haya, namba zote hizi ambazo tulizozitaja katika aya hizi ukijumlisha utaona hisabu inayokuja 77. Hisabu itakayokuja itakuja namba 77 biidhnillahi tabaraka wa taala.
Hii namba 7 ndiyo namba ambayo Allah tabaraka wa taala ameijalia katika Ayatul Kursi, ndiyo namba iliyobeba siri ya hifdhi ya Allah subhanahu wa taala kwa mja wake. Kwa nini katika hali za namna hiyo? Hebu angalia neno la 7 katika Ayatul Kursi ni neno linalosomekaje? Twende sambamba mimi na wewe, alafu uone muujiza, uone sana namna tunavyoweza kuitumia Ayatul Kursi katika kinga, na ni madhubuti mno. Allahu, neno la kwanza, la, neno la pili, ilaha, neno la tatu, illa, neno la nne, huwa, neno la tano, alhayu, neno la sita, alqayyum, neno la saba. Angalia siri ya namba zote za hifdhi hizi zinarejesha heshima yake katika Ayatul Kursi, zikionyesha kwamba anayewasimamia waja wake na kuwalinda na kuwanusuru si mwingine bali ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ni neno la saba linalopatikana katika Ayatul Kursi. Twende sambamba biidhnillah tabaraka wa taala, ili ukaone muujiza wa hali ya aina yake katika kutengeneza hifdhi na kinga iliyo madhubuti kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala katika nyumba yetu, nyumba zetu, miili yetu, familia zetu biidhnillah, iwapo utaijua siri hii kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa taala. Tengeneza neno hifdhun. Neno hifdhu utalikuta ni neno ambalo lina harfu tatu. Harfu hizi tatu biidhnillah tabaraka wa taala, he katika Ayatul Kursi imejirejea mara tatu, andika namba 3. Fe katika Ayatul Kursi imejirejea mara 5, andika namba 5. Na dhe katika Ayatul Kursi imepatikana mara moja, ukijumlisha hisabu inakuja namba 9 biidhnillahi tabaraka wa taala. Sasa biidhnillah, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa taala, nini sasa utafanya ili kuweza kutengeneza kinga iliyo madhubuti kupitia Ayatul Kursi, na Allah subhanahu wa ta'ala akujalie katika kinga, we mwenyewe utaona muujiza na maajabu ya hali ya aina yake kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, ikiwa sasa unataka kuitumia Ayatul Kursi katika masala ya kinga iliyo madhubuti, itumie katika hali ifuatayo. Utaandika Ayatul Kursi kwa wino wa halali mara 9. Idadi ya namba 9 maana yake ni hisabu ya hurufu zinazotengeneza neno hifdha ambazo zimetoka katika aya zile 12 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa utaandika Ayatul Kursi kuanzia mwanzoni mpaka mwisho mara 9, irejee kwa kuiandika andika mara 9. Kisha baada ya hapo, kisha utaandika ayatul hifdhi, zile aya 12 za hifdhi ziandike mara moja moja. Kisha baada ya hapo, watamhu watadau fiha maa zamzama, kisha utaifuta na utaweka ndani yake maji ya Zamzam, wa ma alwardi, na maji ya wardi, watashrabu watarshi fil bait, na utakunywa na baadhi ya maji mengine utarashia pale katika nyumba, au taghsilil jasad, au utaoga mwili wako, utaosha mwili wako biidhnillah tabaraka wa taala, au taghsilu ljasada, utauosha mwili wako biidhnillah subhanahu wa taala, na hivyo mambo yataweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi lkarim. Baada ya kuwa umeandika Ayatul Kursi, kisha baada ya kuandika zile ayatul hifdhi, na baada ya kuitengeneza ikawa kombe iliyokuwa safi kwa maji ya Zamzam, lakini kadhalika kwa maji ya wardi biidhnillah tabaraka wa taala, kisha utasomea Ayatul Kursi mara 77. Utasomea Ayatul Kursi mara 77. Kisha baada ya hapo utakunywa maji haya na kadhalika utakoga maji haya ndani ya masiku 7 biidhnillahi tabaraka wa taala, na utarashi pale katika nyumba yako kwa hurma na utukufu wake Allah. Kuna miujiza kadhaa unaweza kuiona. Kuna viumbe ambao walioweka kambi hapo katika nyumba yako, inawezekana ukawaona dhahir shahir kabisa kwa macho yako. Lakini kadhalika unaweza ukachukua milhul abyad, chumvi nyeupe, ukaweka katika sahani pana, kisha baada ya hapo ukaisomea Ayatul Kursi hizi tunazosema mara 77. Kisha baada ya hapo ukarashi pale katika nyumba yako, utaona maajabu. Wapo mashetani walioweka kambi katika nyumba hiyo, utawaona kwa jicho la kawaida wakiwa wanatoka katika maeneo hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Fata utaratibu huu utaona muujiza katika haya ambayo tumeyazungumza, na hizi ni katika asrar, miongoni mwa siri chache, miongoni mwa siri nyingi zilizowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Hivyo usikose kufuatilia Ayatul Kursi katika masala ya kuunganisha baina ya ndugu waliogombana, katika masala ya kutengeneza mahaba na mapenzi mazito baina ya wanandoa, lakini kadhalika katika kutengeneza masala ya riziki, lakini kadhalika katika kutengeneza masala kadha kadha wa kadha biidhnillahi alkarim insha Allah. Ilahuna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.